Kwa hivyo mimi sina mengi sana, sina mengi sana, isipokuwa tunawaombea Mwenyezi Mungu wageni wetu kama walivyokuja kwa raha na salama, Mwenyezi Mungu awarudishe kwa raha na salama. Hakuna cha kufanya, hakuna cha kusema. Wa khitaman, jioni hapa nimevishwa kitu kinaitwa Kiarabu wisam, ambayo ni nishani, nadhani ninayo hapa, na nimefurahi sana wanafunzi wangu walioona wanivishe nishani, na kwa bahati wakamchagua Al-Muazzam Ar-Rais Al-Haj Salmin Amur. Kwa bahati nzuri na kwa jambo lisilowezekana kuvunjwa, na kwa huruma zake na mapenzi yake kamwakilisha, yani waziri wake Sheikh Saleh bin Hashim ambaye tulikuwa naye. Nashukuru sana, lakini nadhani wisamu hii baada ya leo hamtaniona tena nikaivaa. Ninayo tangu nilipopewa mpaka wakati huu. Nadhani nikirudi nyumbani nitaitia sanduku. Kwa hivyo hawa waliosimama hapa pamoja na mimi, hii ndio wisamu ya hakika, hii ndio nishani ya hakika, kwa sababu wisamu hii itakuwa ni Khalid. Kula atakayewaona wanafunzi wangu hawa, basi ndiyo ni nishani yangu hiyo, kuonyesha nimefanya kazi gani, nimeutumikia umma kwa miaka mingapi, nimetupa kula changu, roho yangu, mwili wangu juu ya kutumikia yani vijana wa Kiislamu na wazee wa Kiislamu, juu ya kuipeleka mbele ilmu ya dini kama mlivyozungumziwa katika yaliyofanywa hapa katika wisamu hii. Imetajwa ni kufikiria nusu karine ambayo ni miaka 50 kwa kuanzia kazi ya kusomesha. Kwa hivyo hawa niliosimama hapa, waliosimama pamoja na mimi, ndiyo ninaoitakidi ni wisamu ambayo itakuwa ni Khalid baada yangu. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi wangu, na sijawaita mashekhe, hawa ni wanafunzi wangu. Kwenda baadaye Mwenyezi Mungu akawapa ilmu wakawa mashekhe. Leo si mashekhe maadamu mimi niko hai. Na mwisho ninawahusia wanafunzi wangu popote walipo, min mashariki al-ardi ila magharibiha, fi nahari Tanzania wa kharij Tanzania, mimi nimejitolea sadaka juu ya Waislamu wote wa ulimwenguni kuweza kuchafua heshima yangu, nimewapa sadaka. Asiwe na hofu mtu yoyote saa yoyote kunitukana, kunikashifu, ruhusa na tasadaka heshima yangu juu ya watu.
Kwa hivyo asitukane kujibanabana mtu Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu, mshenzi nani, atukane anavyotaka. Kutoka leo nimetoa sadaka heshima yangu, antukane mtu yoyote. Na nasema mbele ya wanafunzi wangu, sitaki kujibiwa matusi. Kama anaweza mtu akinisikia nitukana, mtunze noti. Mimi kwangu ni fakhri kutukanwa, ni wakati wangu kutukanwa. Kwa hivyo nilipunjika muda mrefu natukanwa, sipati thawabu kwa vile sijatoa sadaka. Kwa hivyo leo nashuhudiza kwamba heshima yangu nimeitoa sadaka juu ya Waislamu wote ulimwenguni, wanayo nafasi ya kunitukana saa 24, na sitaki kusikia kwa mwanafunzi wangu anajibu matusi yoyote. Yoyote sitaki. Sijui kutakuwa na matusi gani makubwa, lakini nasema yoyote, mahma kan, kaifa ma kan, sitaki kutetewa. Ni mwanangu wa nasab, ni mwanangu wa sabab. Mwanangu damu yangu akisikia natukanwa anyamazi kimya. Mwanangu niliyemsomesha akisikia natukanwa kimya. Furaha yangu nkutojibu. Na heshima yangu kutoka leo nimeita sadak, nimewapa hiba Waislamu wote, wainyafue, waichachase wanavyotaka wenyewe, na mimi ni radhi sadaka juu yao. Kwa hivyo watunge matusi makubwa zaidi ya yale na yale na yale, kula wanaotaka watunge tu, lakini kula mwanafunzi wangu sitaki kujibiwa. Nadhani tumeelewana, nadhani mtatii amri hiyo. Hakuna waambie, waambiwe kina nani. Hii ni heshima nimeitoa sadaka kwa Waislamu wote, si heshima ya kina fulani bwana. Hakuna waambie, hapana anayeambiwa. Nimetaka nifaidi kwa kutoa, yani sina mali, natoa heshima yangu ichane chanwe, kwa sababu sina mali ya kuwaeneza watu. Na kama ulimwengu mzima umenichukia, nimepata faida kubwa. Nimetoa sadaka heshima yangu kama ninayo, kula anapotaka saa yoyote, Muislamu yoyote, Tanga na nje ya Tanga, achafue tu heshima yangu yoyote. Kwa hivyo mimi sina ya kusema zaidi isipokuwa kuombeni radhi, na ningeliwaomba muyafasiri maneno yangu vizuri, msiyapotoshe. Lazima tuwe kama nilivyosema juzi juzi katika hutuba ya Idi, tunatakiwa tuwe miili mingi moyo mmoja, tusiwe mwili mmoja mioyo mingi. Hivyo haiendi jambo lolote la duniawi wala dini, hata kisiasa. Kama sisi sote ni CCM, basi lazima moyo mmoja tu. CCM, chama kingine, vyama mia, moyo mmoja, tungelifaulu. Lakini watu hawafaulu kwa sababu jina moja, nyoyo mbalimbali. Kwa hivyo Uislamu mmoja hauwezi ukaendelea kwa sababu nyoyo ziko mbali mbali. Tahsabuhum jamia wa Qulubuhum shatta. Kwa hivyo tunamwombea aliye mbali awe karibu na sisi, aliye karibu asogee zaidi, ambaye kafanywa kisa katika jumuiya hii au katika umoja huu, tunamwomba asamehe, tuwe naye, tumsamehe, tuwache, yani tuwe moyo mmoja katika viwiliwili vingi. Wassalamu alaikum wal afwa.